Mafundisho, lakini ikafika kipindi mchungaji yule akaniita tu, bwana, bwana vipi? Bwana njoo. Akanambia, bwana, nimeona sasa unafanya mafundisho ya ndoa na wenzako na nini, lakini mimi nimekuita tuongee tu kama wanaume. Umeshathibitisha kwamba unayetaka kufunga naye ndoa ana dhamira ya kweli na wewe, anakupenda, mmependana, wewe mwenyewe umempenda? Kama una wasiwasi bado, haina haja ya kufanya chaka mchaka. Nenda jipe muda, mchunguze, thibitisha, uwe na uthibitisho wa kweli kabisa kwamba bwana huyu fresh. Yaani usiwe tu kwa sababu umemwona fulani kaoa au jamii inanitazama vibaya. Hakikisha kwamba huyo ndio yeye, alafu ndio uoe, kwa sababu unaweza ukasema naoa, kumbe mwenzako anakaribia, yani kwamba anakaribia kufukuzwa kwenye chumba chake kwa kodi imeisha na hana uwezo wa kulipa. Kwa hiyo anapokuambia tuoane, anajua mpaka mwezi fulani labda
Itakuwa imeshaisha.
itakuwa labda akashajipiga piga, atatoa barua na mahali faster faster, mimi nitahamia kwa huyu jamaa, nitakaa pale, ndo atalipa kodi na nini, atakuwa ile aibu imemkwepa. Au anajua tu kwamba labda umecheza biko, sasa hivi una milioni 300 zipo, anakuja ili azinyonyenyonye zile, zikishaisha utaanza tu unakuta anaomba, anatengeneza mazingira mzinguane, anawasababishia kesi sasa wachungaji, bwana huku imekuwa hivi, imekuwa hivi. Kweli nilimsikiliza yule mchungaji wa kanisa takatifu Katoliki nani Vingunguti pale.
Sasa
Basi bwana, nikaona kweli mchungaji umeniambia kitu kizuri. Mimi nikaenda bwana, nikaanza kufanya zoezi huku na kwenda pale kanisani nafanya mafundisho na salisali, nimefanya mazoezi yale. Sasa ikafika kipindi nataka kutoa barua, nikaandika barua, nikawaita wazee. Bwana wanafanyaje? Akaniambia andika kitu fulani, bahasha sijui nini, kitambaa pini nini, lete. Kaleta pale, tukaandika ile barua kila kitu. Nikamwambia yule binti yule, bwana mimi bwana tayari kule nishawapata wazee nini, kwa hiyo nataka kuja kuleta ile barua. Ah, barua kwa hiyo nimeambiwa kwamba utoe maelekezo kwamba lini wale wazee waje nyumbani kwenu. Ah, basi subiri Jumapili ya. Nikamwambia poa. Nikaenda kumwambia yule mzee, bwana kasema Jumapili hii, wakajiandaa pale. Ilipofika Ijumaa tu akaniambia, bwana tumeahirisha, unajua blaza sijui hayupo pale, kwa mama tu sijui hivi na hivi. Kwa hiyo Jumapili ijayo. Ikaenda Jumapili ya pili. Haya bwana vipi? Akaahirisha tena. Kaambia kwani tatizo liko wapi? Sisi tunataka hata kama kuna mtoto tu hapo nyumbani wapokee hiyo barua, watakapokuja hao wanaowataka wewe, wao ndo wewe, yani ndo wataisoma, watatoa majibu sasa wao kwa muda wenu, lakini issue ipokelewa. Basi usubiri Jumapili. Ilipofika Jumapili kaahirisha tena, kaahirisha kama mara nne.
Mm.
Nikauliza wazee wangu, bwana vipi? Wao wakaniambia, wewe kwani hapo hujaelewa?
Mm.
Mwenzako yeye anataka mfanye uhuni tu. Hilo swala la sijui kuoana sijui nini hana mpango nalo.
Alipo hiyo.
Kwa hiyo labda ana mtu wake au yani maisha yao ya kihuni ndo anayapenda yeye. Kwa hiyo wewe hilo issue kama vipi potezea hapo. Kiukweli nikijumlisha na matukio ya nyuma huko ndio nikamfutaga, yani nikaulazimisha moyo wangu kwamba bwana huku na huku, kwa bahati mbaya au nzuri nikakutana na Paulo akiongea na Wakorintho pale, Wakorintho wa kwanza 7, ukisoma pale unamuelewa vizuri. Basi nikamuelewa nilivyomuelewa, japo labda kwa akili ya kipumbavu nikamuelewa nilivyomuelewa. Baadaye kwa hiyo nasubiri ni miujiza ya Mwenyezi Mungu, siwezi kutumia jeuri ya pesa kumchukua mwanamwali nikamweka ndani kumuoa sijui ya. Kwa sababu mimi nachukulia kama wito yani.
Mimi siku moja nitaka kufanya.